Fitness.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na champion Salim Mtango baada ya kumaliza kazi yake freshi kabisa hapa. Nadhani kama ilivyoonekana live kupitia Swahili. Bana, mechi ilikuwa nzuri sana, lakini vile vile tunataka tumsikie mwenyewe champion kuendana na hali halisi jinsi mchezo alivyocheza na anauchukuliaje na anazungumziaje maamuzi kutoka kwa majaji. Mambo vipi Salim?
Ah, fresh tu.
Pole sana kwa kazi.
Asante, shapoa tayari.
Hongera sana kwa kuonyesha kwanza mchezo mzuri. Binafsi hatukutegemea kwamba kama ungeweza kucheza mchezo mzuri na mgumu kama huu kwa bondia ambaye kusema kweli hata kaka zako walishamshindwa. Umeona bana? Hebu tuambie inakuwaje na unauonaje jinsi maamuzi ya majaji?
Maamuzi yako sawa sababu wao ndio kuona huku nje, kwa hiyo unacheza huwezi kuona kila kitu. Kwa maamuzi nahisi yako sawa, wao wameona yako sawa, basi kwa maamuzi yapo sawa.
Unajisikiaje kuona kwamba kucheza mkanda wa ubingwa hapa nyumbani Tanzania na ikatokea mkanda ule matokeo yametoka draw?
Mimi binafsi najisikia vibaya sababu hapa ndipo nyumbani, nilitakiwa nishinde, lakini Mungu si Asmani kwamba unapopanga naye anapanga. Hatuwezi kujua mpango wa Mwenyezi Mungu ulivyokuwa. Kwa hiyo kutokea hii pia nishukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yanigeia. Pia nitajipanga next time sababu sikutegemea bondia kama nitakutana naye anavuruga kiasi ilikuwa hapangi ngumi. Kwa hiyo hali halisi ya mchezo imefanya mpaka matokeo yatokee. Kwa hiyo yako sawa matokeo, tushukuru Mungu, next time tutajipanga upya.
Vizuri. Lakini unamuonaje kwanza bondia mwenyewe uchezaji wake jinsi ulivyo? Boxer mwenyewe uliyecheza naye uchezaji wake unaonaje, uko sahihi au vipi?
Na mimi nadhani mapambano ya nyuma mliyaona wote niliocheza kwamba ni tofauti na hili, sababu wale waliocheza ni mabingwa ambao wamecheza muda mrefu. Kwa hiyo leo nimejifunza kwamba kucheza na novice haitakiwi. Kuna stage ukishaivuka basi utakuwa unacheza na stage ambayo umefikia. Leo hii nimerudi nyuma kucheza na mtu kama yule alikuwa novice. Kwa hiyo sikucheza chochote ambacho ningetakiwa naonyesha mashabiki ambacho wakitarajia. Kwa hiyo leo hii nimekutana na mchezo tofauti. Ndio maana hata mwenyewe pia nimebadilika kiasi kwamba wala nilijua mimi hapa siwezi kuamini kama ndio nimecheza vile. Itasingiziwa kwamba sina mazoezi, ila tu kwamba bondia ni novice, anapokuja amemuona, hali halisi ya mchezo mmeiona, anavyocheza shambulio yake. Si mtu ambaye mnaweza mkakaa mkacheza boxing kama ilivyotarajia.
Hongera sana.
Asante.
To say about this game?
I was really preparing for this fight, as I said, for 2-3 months, and I was prepared. I was ready to take this belt home. But this guy is bullshit. He playing bullshit. He always hold me. He always holding me. And I won the game, but because they said it's draw, it's okay. But they truly, they knows I win the game. You can't say about boxing here in Tanzania without mentioning my name. I'm like, Medicine of Tanzania, Team Hard Knocker, the Poison, Team Malawi. I'm coming also next time for this belt. I just give you 2 months or a month and 15 days. I'm coming again for my belt. ABU, it's mine. You know the truth, Tanzania people. Even my country people, they knows. Hard Knocker Machine never lose for unnecessary person. Necessary condition like that. I'm feeling pain inside my heart because I already promised my country that I'll bring this belt home in Malawi tomorrow. Now I have nothing to say. I just say thank you for what happened, but I'm coming also for this belt.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.